Mara ya pili, Honorable Raila Amolo Odinga, Agwambo, Kwach, Mang'ang'a, Simba, Jakom.
Ngoja kwanza. One pin. Sibuor. Wana witi. Sibuor Mang'ang'a. Uliko nyotayo. One pin.
Baba ametoka nje tena. Baba ametoka nje tena. Baba ametoka. Baba alikuwa kwa jikoni, alikuwa anapikwa.
Na ameiva.
Na amerudi kuwa mdogo.
Na ameiva.
And chukua simu yako, Google Raila Amolo Odinga. Na Google Raila Amolo, ile Raila wa 2022 na Raila ya 2024.
Ameiva.
Utaona Raila ya 2022 ni mzee. Raila wa 2024 ni kijana.
Sasa tu akiapea Kibaki tosha bado sasa ndiye ameiva.
So nimeona Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza na kusupport. 95%. 5 sikupei. Umekaa chini mkapiga hesabu.
Sasa
Mkaona Honorable Raila Amolo Odinga ametosa.
si alikuwa anajua.
Kukua, nitakupiga. Raila Amolo Odinga ametosa kukuwa president ya ma president. Na tuache kudanganyana hapa. Ruto anajua vizuri, si atajui, anajua.
Anajua.
Na anaweza tumia pesa yake yote Raila aende amwachie kiti. Juu kama ataenda, Ruto apende usipende, Raila atakuwa kwa ballot. Atakuwa. Ruto atajaribu juu hata pesa yake. Anaweza uza hata part zingine za Kenya.
Na kuku zote za Kenya.
Na kuna so naambia Ruto leo, Ruto. Ruto, Ruto, Ruto. Kuna kabila ingine, kuna kabila ingine wanatusumbua hii Kenya. Baba, kuna kabila ingine wana msimamo hii Kenya. Uza hiyo kabila kwa Museveni huko. Pera Raila Odinga pesa. Akuwe president ya mapresident. So imefika wakati
Afrika sawa.
niwache uongee.
Okay.
Imefika wakati Raila Amolo Odinga amerudi kwa table tena. Walikuwa wanasema oh Raila, oh Raila, Raila, hey, Raila B. Raila mwenye amekuza na Raila D. Kuma ferengenye.
Sibuor Mang'ang'a.
Kwach, Mang'ang'a, Jowi.
Wala witi. Sibuor. One pin.
Raila is back. Na kama unapinga Raila Amolo Odinga Kenya, unda Kenya yako. Unda Kenya yako. Na Raila before uende, Njoroge alifanya kitu juzi, tukaona. Tukaona na macho yetu.
Na tukavumilia.
Tukuongea, tumenyamaza. So kabla uende baba, fanya maandamano moja kubwa.
Hata wiki moja tu ile hatari.
Tufanye budget ya 1 year.
Ile hatari tu ile wiki.
Hatuendi kuiba, tunaenda kuchukua.
Ivishe kitu.
Juu saa hii wenye wanapigia William Samoei Ruto wanaumia. Wale walisema ni mama mboga ndio wanaumia.
Wanatuangalia na macho macho.
Saa hii kuna mapolisi wengi Wajaluo wamevutwa kazi. Wengi.
Wameweka wakali wengi hapa.
Ati wewe unaitwa nani? Otieno. Hakuna kazi nyumbani. Unaitwa nani sijui
Kiplagat Koech ingia kazi.
Wekesa nyumbani.
Kiplagat Koech ingia kazi.
Sasa hivi Wajaluo wengi wamevutwa kazi. Ati wewe unaitwa nani? Naitwa Otieno. Wanatoa Otieno wanaweka Kip.
Koech Kiplagat ingia kazi.
So serikali ya Kenya, serikali ya UDA, sisi wote ni wa Kenya. Najua kama ulipigia Ruto kura unaumia. Ulipigia Raila Amolo Odinga unaumia. Au kupiga kura unaumia. Ulipigia Wajackoyah kura unaumia. Sisi wote tunaumia, lakini wenye wanaumia zaidi ni watu wa Mount Kenya. Na hata nitawacheka zaidi. Nitawacheka nyinyi. Saa hii bwana, mtapanua meno, mtaongea kitu mtaongea, lakini hii imeenda.
Alisema mtu kama ana shamba hapa ajipange sawa sawa.
Hii imeenda. Mlisema si uchawi, ni maombi.
Ni maombi inabomoa mpaka manyumba.
Saa hii Rigathi umemaliza. Saa hii Rigathi Gachagua anakonda, Ruto ananona. Nyumba zinabomolewa ya watu wa Mount Kenya.
Kwanza ngoja kidogo.
Biashara zinafungwa ya watu wa Mount Kenya. Sisi hatuna biashara kwa nini? Kwa serikali ya William Samoei Ruto. Hatuna. So ukibomoa manyumba watu wa Mount Kenya. Mimi nimezaliwa sikusikia Limuru 3.
Si kila mtu anabeba mzigo yake.
Uhuru amekuwa kiongozi 10 years, alikuwa anachukua pesa nje anawapea.
Kibaki alikuwa 10 years kwa serikali, alikuwa anachukua anawapea.
Anapea na mavibanda,
So Ruto ameingia. Ruto ameingia.
anawabomolea na anachukua pesa Kenya.
Zile simu yenye walikuwa wametoboa, wanatoa nao pesa. William Samoei alienda akachukua simiti na kokoto.
Ati ni mbolea
Akadino vizuri, hakuna kutoa. Hadi sasa wanalia, oh, tumetengwa. Mtapigwa nyinyi. Mnatupima hapa mnaumia, muumi. Kila mtu anacheza kwa mlango yao. Kama ulipigia Ruto kwa mlango ya Ruto.
na
Kama ulipigia Raila Amolo Odinga kwa mlango yetu.
Amolo nini?
Juu wenye wanaumia zaidi ni watu wa UDA. Hata ukiangalia sasa angalia macho yao venye inakaa.
Maombi na bomoa mpaka nyumba
Na mimi nimeshangaa ya mwisho nikimalizia. Serikali ya Ruto, kanisa zinabomolewa.
mpaka kanisa.
Kanisa zinabomolewa.
Na yeye anasema yeye ni mwokovu.
Yaani Ruto anabomoa kanisa yake.
Yeye anasema yeye ni mwokovu. Mpaka bibi yake ni mwokovu. Lete
Spika Abdullahi Yusuf. Mimi pia nitaanza hizo mada zote nitaongea, lakini nitaanza na hii mambo ya raia 18 years kupiga polisi wa 50 years. Hiyo nitaanza nayo. Tuanze kudanganya hapa. Uanze kutupima akili ati unakaa nyuma ya watu ati polisi ametunyanyasa ya kutosha, tupige. We piga. Wewe piga. Mimi Omosh, mimi nikiona polisi mbio, uniambia hata nipige polisi. Nilisema na bado nitarudia, kuna watu wako na roho na mimi sina roho mimi. Mimi niko na maini. Na polisi waliona tu vizuri wenye wanafaa wapelekwe Haiti. Ule kijana angepelekwa sel, angepelekwa kutini, angechukuliwa na ndege hadi Haiti direct. Na hiyo picha ile polisi yenye alipigwa. Na wao tu kunyenyekevu. Watu wa media, hii video isitoke nje ya Kenya. Watu wa Haiti wasione.
wanyanyaswa hapa.
Watu wa Haiti wakiona polisi wetu watasema wakumi wakumi wanapigwa. Wakumi wakumi wanapigwa. Kama 18 years.
Hata sasa hiyo wameogopa, wanaficha.
18 years anapiga polisi. Na hawa polisi ndio wanapelekwa Haiti. Na watu wa Haiti wanaona.
Na wako huko.
Hii itawafikia. So naomba watu wa media, mwenye alipigwa ni polisi yetu. Kijana mwenye alimpiga ni mtu yetu. Hiyo ni yetu, tunamaliza kivyetu. Na niliona mama ya mtoto anasema mtoto yake ni mtu wa kanisa. Wewe ukiangalia ile macho, ukiangalia ile teke, ukiangalia ile ngumi, yani alipiga ya kwanza, polisi akatoa,
Alitandikwa. Akatandikwa
akatoa, akaingiza, akatoa ya tatu, kita polisi chini. Si support ule kijana, lakini wakati tulikuwa tunaenda maandamano tulikuwa napigwa kama burukenge.
mpaka na marungu.
So kuna vijana wamesema mimi kama Njoroge nitafanya revenge. So asante sana Njoroge kufanya revenge, lakini utamaliza kiwewe, sio sisi
Kang'ethe. Ni nyinyi.
bwana. Yani mtu bwana sina roho mimi. Yani unampiga ya kwanza, unajua ukipiga mtu ya kwanza unasema maybe bahati mbaya. Ya tatu na ni polisi na kuna kofia ya ile ya round
Na ameapishwa.
polisi. Na ningependa kuambia serikali ya Kenya, polisi zote wazee waende nyumbani,
Brown. Wanatusumbua huku
vijana wako wengi na wana kazi. Mnachukua wazee, polisi anapigwa pup, polisi anapigwa tia, polisi anapigwa tup, na hata warudishi hao.
na machifu na wazee wa vijiji.
Aje polisi mgani huyo? Aje wanachukua, nitakupiga mzee.
Wanachukua watu kwa kijiji.
Wanaandikwa kwa shortcut.
Mtu anachukua kwa kijiji ati uko na pesa.
Ingia.
Wewe unaenda kwa polisi direct. Kuna mazoezi umeenda.
Wanapewa certificate huko River Road.
So serikali ya Kenya mlituangusha. 18 years aje unapigwa aje? Na nyinyi mnapeleka hiti. Kama venye alipigwa, piga picha yako, chukua polisi, pelekwa hiti. Yani hatapigwa ngumi, watapigwa na upepo. Umpigi chwa chini.
Na ametrain.
Bwana, aibu. Vitu za aibu.
Hiyo mashortcut yao.
Na mimi najua penye kijana hako. Najua hata venye alipiga polisi, venye aliingizwa kwa cell, alipigwa kama burukenge. Na bado bwana watu wako na roho. Ati unapata bado lawyer yako, ati kijana amefanya kazi mzuri. Siku moja tutapiga malaya zingine.
Kazi gani?
Yaani umeona mtu amefanya makosa na bado unamtetea.
Ati hata ule kijana wa Ruto ati ni lawyer.
Ati kijana hakufanya kitu. Mada ya pili.
Ati Nick Ruto ati ni lawyer.
Oya, mada ya pili.